Najua unafahamu kwamba hivi karibuni Harmonize alienda kule BASATA, na hii inatokana na kwamba kutokana na kupromote masuala mazima ya matumizi ya vilevi, si ndio eh? Na serikali ikapiga marufuku vitu kama hivyo, na sasa siku ya leo BASATA kupitia ukurasa wa Instagram wameposti baadhi ya mahojiano ambayo walifanya na Harmonize, na Harmonize alifunguka vitu vingi sana kwenye hayo hapo mahojiano. Karibu, mimi naitwa Dylan D D3, sauti ya mjimbo wa burudani. Kuna mengi sana ambayo Harmonize ameongea kushawishi watu ambao wapo katika muziki, lakini pia ameiomba serikali kwa ujumla wake aweze kuandaa matamasha ya kiutamaduni na kuendeleza kufanya kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwenye masuala mazima ya utamaduni. Harmonize amefunguka hivyo. Hebu nikupe nafasi uitazame hii hapa interview.
Ninachoweza kusema kwamba sanaa yetu imekuwa na inakuwa. Siwezi kusema sanaa imekuwa pasipo na kuwashukuru watu ambao wanafanya sanaa ikue kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanatoa mchango wao physically, wengine wanaisimamia, wengine uendeshaji. Nao ni vyombo ikiwemo Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA, COSOTA, Wizara ya Habari, lakini pia Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani. Mawaziri, manaibu waziri na viongozi wote wamekuwa wakitolea macho yao mawili kwenye sanaa. Lakini pia nisipompongeza Amiri Jeshi Mkuu kwa kuwapa ruksa ya wao kufuatilia na wakati sahihi wa kufuatilia, ina maana wasingeweza kufanya hivyo. Tumeona sasa hivi matamasha ya ndani yanayofanikiwa, lakini hapa kitokea matamasha ya nje, viongozi wetu wa mabaraza tofauti tofauti, wa vyombo tofauti tofauti vya serikali ambao wanahusika na sanaa wamekuwa wakisafiri kwenda kufuatilia, ikiwemo mipira, tuzo kubwa kubwa ambazo zinafanyika nje. Kwa unaona kabisa kwamba tunapanda mlima kidogo kidogo.
Ingawa mambo bado magumu, ila sijachoka, napambana. Ulini sivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Usikudanganye na picha za mitandao, ukahisi napochoa. Mwambie kila kukicha huku mwanao. Ingawa bado mambo magumu, sijachoka, napambana. Ulini sivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana mama. Kama unampenda mama wote tuimbe, mama I love you, mama I love you.
Uwepo wa tuzo za Tanzania Music Award, Tanzania Music Award unatia chachu, mtu unakuwa unafanya kazi kwa bidii, unajua kabisa kwamba mwisho wa mwaka kutakuwa na at least award ambayo itanifanya watu waone kabisa kwamba itatambua na kusaini kazi ambayo nimefanya takriban mwaka mzima. Kwa hiyo kifupi, sanaa inafanya vizuri, sanaa inaenda mbele, sanaa ni kazi yetu, tuilinde na kuitunza.
Ukiwa mmoja wa wasanii, pengine unashauri nini sasa? Tunamaliza mwaka sasa, pengine mwaka ujao tuwekeze nguvu zetu wapi hasa kuhakikisha kwamba hapa tulipofika tunapiga hatua kubwa zaidi?
Hapa tulipofika tupashikilie, tusipaache, maana si padogo, na tujipongeze, lakini pia tuongeze jitihada ili tuweze kufika mbele zaidi. Engo ziko tofauti tofauti, sitoweza kuchambua kipi kifanyike au kipi tukiongeze, kwa sababu naamini kuna wataalamu zaidi wa kufanya hivyo. Lakini tushikilie tu hapa tulipofika na tuongeze jitihada, tumtangulize Mungu, tutoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya vinavyosimamia sanaa, namaanisha Baraza la Sanaa BASATA, namaanisha COSOTA, Wizara ya Michezo na Burudani, ili tuweze kufika mbali zaidi.
9 Disemba ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya uhuru wa Tanzania bara hasa. Neno lako kwa Watanzania tunapoelekea katika kuadhimisha siku hii, unawaambia nini?
Kazi iendelee. Ninachoweza kusema kwamba sanaa yetu imekuwa na inakuwa. Siwezi kusema sanaa imekuwa pasipo na kuwashukuru watu ambao wanafanya sanaa ikue kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanatoa mchango wao physically, wengine wanaisimamia, wengine uendeshaji. Nao ni vyombo ikiwemo Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA, COSOTA, Wizara ya Habari, lakini pia Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani. Mawaziri, manaibu waziri na viongozi wote wamekuwa wakitolea macho yao mawili kwenye sanaa. Lakini pia nisipompongeza Amiri Jeshi Mkuu kwa kuwapa ruksa ya wao kufuatilia na wakati sahihi wa kufuatilia, ina maana wasingeweza kufanya hivyo. Tumeona sasa hivi matamasha ya ndani yanayofanikiwa, lakini hapa kitokea matamasha ya nje, viongozi wetu wa mabaraza tofauti tofauti, wa vyombo tofauti tofauti vya serikali ambao wanahusika na sanaa wamekuwa wakisafiri kwenda kufuatilia, ikiwemo mipira, tuzo kubwa kubwa ambazo zinafanyika nje. Kwa unaona kabisa kwamba tunapanda mlima kidogo kidogo.
Ingawa mambo bado magumu, ila sijachoka, napambana. Ulinisivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Usikudanganye na picha za mitandao, ukahisi napochoa. Mwambie kila kukicha huku mwanao. Ingawa bado mambo magumu, sijachoka, napambana. Ulinisivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana mama. Kama unampenda mama wote tuimbe mama I love you. Mama I love you.
Uwepo wa tuzo za Tanzania Music Award, Tanzania Music Award unatia chachu, mtu unakuwa unafanya kazi kwa bidii, unajua kabisa kwamba mwisho wa mwaka kutakuwa na at least award ambayo itanifanya watu waone kabisa kwamba itatambua na kusaini kazi ambayo nimeifanya takriban mwaka mzima. Kwa hiyo kifupi, sanaa inafanya vizuri, sanaa inaenda mbele, sanaa ni kazi yetu, tulinde na kuitunza.
Ukiwa mmoja wa wasanii, pengine unashauri nini sasa? Tunamaliza mwaka sasa, pengine mwaka ujao tuwekeze nguvu zetu wapi hasa kuhakikisha kwamba hapa tulipofika tunapiga hatua kubwa zaidi?
Hapa tulipofika tupashikilie, tusipaache, maana si padogo, na tujipongeze, lakini pia tuongeze jitihada ili tuweze kufika mbele zaidi. Engo ziko tofauti tofauti, sitoweza kuchambua kipi kifanyike au kipi tukiongeze, kwa sababu naamini kuna wataalamu zaidi wa kufanya hivyo, lakini tushikilie tu hapa tulipofika na tuongeze jitihada, tumtangulize Mungu, tutoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya vinavyosimamia sanaa, namaanisha Baraza la Sanaa BASATA, namaanisha COSOTA, Wizara ya Michezo na Burudani, ili tuweze kufika mbali zaidi.
9 Disemba ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya uhuru wa Tanzania bara hasa. Neno lako kwa Watanzania tunapoelekea katika kuadhimisha siku hii, unawaambia nini?
Kazi iendelee.
Ya mwepesi.
About Bongo TV.